Be starting. That is the Speaker of
Bunge la Taifa limetoa ratiba ya kupokea maoni ya umma kuhusu hoja iliyowasilishwa katika bunge hilo ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua.
So help me God. Tumpongeze.
Kulingana na ilani iliyochapishwa na karani wa bunge la taifa Samuel Njoroge, maoni hayo yanaweza kutolewa kupitia mtandao wa barua pepe kufikia Oktoba 5 mwaka huu saa 11 jioni.
Is an integral element of the process of removal of an elected state officer from office. In this regard, the House Business Committee has approved a program of public participation across the country to be coordinated from the 47 counties on 4th October 2024. That's Friday this week.
Wakenya pia wanaweza toa maoni yao kupitia vituo vilivyotangazwa nchini kufikia Oktoba 4 mwaka huu saa 11 jioni. Hatua hiyo inajiri baada ya wabunge 291 kutia saini hoja ya kumwondoa mamlakani naibu rais na kuwasilisha hoja hiyo katika bunge la taifa Jumanne asubuhi.
Makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hoja hiyo iliyowasilishwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse inaorodhesha maswala 10 dhidi ya Gachagua yakiwa ni pamoja na ukiukaji wa katiba, uhalifu wa kiuchumi, ulanguzi wa fedha na utovu wa maadili miongoni mwa maswala mengine. Mbunge huyo alisema ametoa ushahidi wa kutosha kuunga mkono kubanduliwa kwa naibu huyo wa rais. Mjadala kuhusu hoja ya kubanduliwa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua utaanza Jumanne wiki ijayo, huku naibu huyo wa rais akitarajiwa kufika mbele ya bunge baina ya saa 11 jioni na saa 1 usiku.
That in order to observe the requirements of Article 47 and 50 of the Constitution and Standing Order 67, His Excellency the Deputy President shall be notified of his right to appear before the House on Tuesday, 8th October 2024, and the allocation of time between 5 and 7 p.m. That in
Kevin Sewe, Mwanzo TV.
So, nafikiri tuko sawa.